Tutaanza ibada yenyewe ya kupewa hawa daraja ya ushemasi. Mkurugenzi wa miito atawaita moja moja, nao wataitika. Alafu atawaombea kwa askofu ili awape daraja hiyo. Askofu atamuuliza mkurugenzi kama kweli wanafaa, na yeye atajibu baada ya utafiti, wanaonekana wanafaa. Usianze kupiga vigelegele na makofi, hawajateuliwa mpaka askofu atakaposema kwa msaada wa Mungu na wateua. Hapo tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. Baada ya hapo wataketi ili wasikie neno kutoka kwa askofu mkuu la kuwaasa. Neno hilo ni kwa wao na kwetu sote, kwamba sisi tunapaswa kuwatendea vipi na kuwapokea vipi kama mashemasi. Hivi naomba kusikiliza kwa makini ili wao na sisi tujue la kufanya kwa mashemasi. Baada ya hapo wataitwa moja moja pamoja na kuojiwa, kwa sababu kama alivyosema askofu mkuu ni kwamba bado wana uhuru wa kutopewa daraja hiyo. Hulazimishwi. Pokea kwa akili yako na kwa utashi wako. Unabeba mzigo wako mwenyewe na wanawajibika. Hivi baada ya mahubiri, baada ya kuonywa, basi una uhuru wa kusema siwezi kupokea. Ni heri hivyo kuliko kama alivyosema askofu mkuu, ukafanya kwa ubabaishi, mzigo wako, adhabu yako itakuwa kubwa zaidi. Hivi watahojiwa mbele ya kadamnasi hapa na watajibu kama kweli wanataka. Baada ya hapo, shemasi au padre anatumwa na askofu, lazima uitike na kutii. Hivi moja moja atakuja mbele ya askofu mkuu ili kuonyesha utii. Ndipo hapo sasa tutawaombea kabla kupewa. Kazi hii ni nzito, hivi tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji maombezi ya watakatifu. Hivi litaimbwa litania la watakatifu wote kuwaombea, na mwisho kutakuwa na sala ya kuwawekea wakfu. Hiyo sala kitangiliwa na kuwekewa kwanza na askofu mikono juu ya vichwa vyao. Hiyo kuwekewa mikono pamoja na sala atakayetamka, ndipo hapo hao watakuwa mashemasi na watavishwa kama mashemasi. Stola kuna namna ya kuvaa, na juu yake kutakuwa kitu kinaitwa dalmatika, sio kasula. Kasula wanavaa maaskofu na mapadre, wao wanavaa dalmatika. Hivi stola watakaovishwa na dalmatika ni ishara sasa ni mashemasi. Baada ya hapo watakwenda kwa askofu kwenda kupewa Injili. Kazi kubwa ya mashemasi ni kuhubiri, na ndio maana katika misa takatifu Wanaoruhusiwa kuhubiri rasmi ni maaskofu, mapadre na mashemasi. Wengine wote hawaruhusiwi kuhubiri wakati wa adhimisho la misa. Hivi hawa ndio wanapewa rasmi ruhusa ya kuhubiri katika adhimisho la misa. Na kwa sababu mahubiri yanategemea neno la Mungu, ndio wanapewa Injili. Baada ya hapo watapeana na askofu ishara ya amani na kuwapokea kama mashemasi. Kama wapo hapo mashemasi watawao pia, kwa sababu wanaingia katika urika wao, watapeana na mashemasi na wengine mapadri. Ila kwa sababu kuna askofu mkuu mstaafu, basi wataweza pia kwenda kumpokea na kumpekea kwenda kumpa pia amani kwa yeye. Hivi na askofu aliowawekea wakfu kwa mashemasi au na ule askofu mkuu mstaafu na mashemasi wenzao. Mapadre hapana, kwa sababu si urika wao. Hivi wao nao na shungulia tu kama wengine. Baada ya hapo misa itaendelea kama kawaida. Naomba sasa namkaribisha kiongozi au mkurugenzi wa mito kuja kuwateua.
Wale watakaopewa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frateli Moses Oyo Omondi.
Nipo.
Frateli Gabrieli Brubeo Boye.
Nipo.
Frateli Moses Piusi Mbilinyi.
Nipo.
Frateli Venansi Feleshi Shiganga.
Nipo.
Frateli Cosmas Pasco Kangwele.
Nipo.
Frateli Dennis Christopher Mwenda.
Nipo.
Frateli Paulinus Molsi Macha.
Nipo.
Frateli George Michael Uimbia.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho kwa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba wanastahili.
Tumshukuru Mungu. Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya ushemasi. Nawaalika mfikiri kwa makini ukuu wa neema hiyo wanayopewa kutoka kwa Bwana. Wakisha kuimarishwa kwa kipaji cha Roho Mtakatifu, watakuwa wasaidizi wa askofu na wa mapadre katika huduma ya neno, huduma ya altare na huduma ya upendo, nao wakijifanya watumishi wa wote. Kama wahudumu wa altare, wataihubiri Injili, wataiandaa sadaka na kuwagawia waamini mwili na damu ya Kristo.
Aidha, kama watakavyoamriwa na askofu, itawapasa kuwashauri na kuwafundisha mafundisho matakatifu waamini na wasiowaamini, kuongoza sala, kutoa sakramenti ya ubatizo, kusimamia na kubariki ndoa, kuwapelekea walio kufuani komunyo pamba na kuongoza ibada ya mazishi. Wakiwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono kadiri ya mapokeo yaliyotoka kwa mitume, mashemasi wanaunganishwa kwa undani zaidi na altare, na hivyo watatekeleza huduma ya upendo kwa jina la askofu na paroko. Nao wanapaswa kuyatenda yote kwa msaada wa Mungu, hivyo kwamba wote wawatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Nanyi wanangu wapendwa, mnaopewa daraja ya ushemasi, Bwana amewapa kielelezo ili kama alivyofanya yeye, hata ninyi mfanye vivyo hivyo. Basi mkisha kuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alionekana kwa wanafunzi kama mtumishi, na wahimiza mtimize mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo, mkiwatumikia watu kwa furaha kama mnavyomtumikia Bwana. Maana hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Fahamuni kwamba kila uchafu au uchoyo ni kuabudu sanamu. Ninyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi, kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu mnaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na wenye hekima. Ninyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kindugu na wa kichungaji hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo ulio mnyofu kwa ajili ya Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Mtakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na wepesi zaidi kutoa huduma yenu ili wote wapate kuzaliwa mara ya pili kama wana wa Mungu. Mkitia mizizi na kujengwa katika imani, mjidhihirishe kama watu wasio na doa wala lawama mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala msikubali kamwe kugeukia mbali na tumaini la Injili, ambayo ninyi lazima muwe sio wasikilizaji tu, bali wahudumu wake. Litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mnalolihubiri kwa kinywa chenu lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi katika siku ya mwisho mtakapokwenda kumlaki Bwana, mpate kumsikia akiwaambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako.
Wanangu wapendwa, kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa daraja ya ukuhani na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kushika fumbo la siri ya imani katika dhamiri iliyo safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mko tayari kuukumbatia useja? Je, mwataka kujitoa mhanga kwa Bwana Yesu Kristo, kutunza daima nia hii kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mtaushika mwili na damu yake altareni?
Na kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Je, waahidi kunipa mimi Na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha ndani yenu kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Sasa hawa mafrateri au washemasi watarajiwa watalala hapa kifudifudi, na sisi tutaalikwa kuwaombea kwa kuimba litania. Tutaomba wakati huo tusimame, na wanaoweza kupiga magoti wapige magoti, lakini walau wote tusimame.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awamiminie huruma na neema na baraka yake hawa watumishi wake aliopenda kuwaita katika daraja takatifu ya ushemasi.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Augustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominico, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Eliasi Chavara, Mtakatifu Eufrazia, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Tomaso, Mtakatifu Venance, Mtakatifu Moses, Mtakatifu Christopher, Mtakatifu George, Mtakatifu Gabrieli, Mtakatifu Cosmas, Mtakatifu Paulinus, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Josefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie, utuokoe Bwana katika uovu wowote, utuokoe Bwana katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu.
Kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu wetu Francisco na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yao takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
Bwana Mungu, sikiliza kwa wema maombi ya wale tunaopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema uyategemeze kwa msaada wako, watakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunaoamini kuwa wanafaa kutolewa, ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa mashemasi watarajiwa watapiga magoti mbele ya askofu mkuu Atawekea mikono yake juu ya kila mmoja kichwani kwake, kisha atasali sala ya kuwaweka wakfu, kuwaweka mashemasi. Baada ya kuwekewa mikono na baada ya sala hiyo, hao watakuwa sasa mashemasi. Naomba wakati wa sala ya kuwekwa kwa wakfu wote tusimame. Ni tendo kubwa takatifu, tuheshimu kwa kusimama mpaka mwisho wa sala hiyo.
Uwe nasi, E Bwana Mungu Mwenyezi, uliye asili ya neema zote na mpagawaji wa daraja mbalimbali na huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote. Kwa maongozi yako ya daima huyapanga yote kwa njia ya neno wako, ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, huyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe waliunda kanisa lako, ndiyo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbingu, na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali, na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja takatifu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku, nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka katika kazi ya ushemasi, ili wakuhudumie wewe kwenye altare zako takatifu. Tunakusihi e Bwana, uwashushie Roho wako Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, mamlaka yasiyo na makuu, na wenye moyo mnyofu na ulio safi, Waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano na wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu, nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani aliyekuja sio kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa kuwekewa mikono na sala hii ya wakfu, sasa hawa ni mashemasi. Watashuka chini na wale waliowaandalia kuwaweka kama kuwavisha kama mashemasi, basi wajongee, ninyi shukeni chini mkavishwe. Wakati huo huo, tunaomba kwaya itoe nyimbo inayohusika na tendo hili. Sasa watamjongea askofu mkuu, na kama alivyotamka watapokea Injili, nguzo yao kubwa ya kuanza kuhubiri, na wataambiwa kufanya moja moja.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na uyaishi hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, Sadiki hayo utakayosoma, ukayafundishe hayo utakayosadiki, na uyaishi hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, sadiki hayo utakayosoma, fundisha hayo utakayosadiki, na uyaishi hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, sadiki hayo utakayosoma, ukayafundishe hayo utakayosadiki, na uyaishi hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na uyaishi hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na uyaishi hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ukayafundishe hayo utakayosadiki, na uyashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, ukayasadiki hayo utakayosoma, uyafundishe hayo utakayosadiki, na uyaishi hayo utakayofundisha.
Baba Askofu Mkuu atawatakia heri ya amani pamoja na Askofu Mkuu mstaafu Mwadhama Polycarp Pengo. Kisha tunaomba mashemasi baada ya mwadhama nao watakia wenzao hawa wana waurika wao mashemasi wenzao. Mashemasi waliopo waje.
Haya, kwa hapo sasa tumehitimisha ibada ya ushemasi. Tutaendelea na misa na tutaanza na tunaendelea na offertorio, matoleo. Hivyo nyimbo za matoleo sasa na kukusanya sadaka. Kwa kabla hapo, napenda kutambua uwepo wa hadharani hapa katika ibada yetu hii Anna Makinda, spika mstaafu, na Regina Lowassa ambaye ni mke wa Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu. Hao wako hapa. Asanteni na karibuni. Sasa matoleo.